Sasa nguzo ya pili ambayo utaona nayo ni nguzo muhimu baada ya nguzo hii ya kwanza, baada tu ya mtu kuwa Muislamu anatakiwa ahamie katika nguzo ya pili. Na nguzo ya pili ni ipi? Ni sala. Nguzo ya pili ni sala. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyama min amalihi salatuhu. Anasema hakika mja jambo la kwanza analoanza kufanyiwa mahesabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza analoulizwa ile siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu watoto wake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu mkewe, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu mumewe, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu bibi yake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu babu yake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu marafiki zake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu mali yake, Mwenyezi Mungu amuulizi kuhusu nguo zake. Haulizi chochote isipokuwa cha kwanza kuulizwa siku ya Kiyama, anaulizwa swala yake. Cha kwanza siku ya Kiyama, cha kwanza unachoulizwa wewe, unaanza kuulizwa swala yako. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka namna tunavyoishi baada ya sisi kuwa ni Waislamu katika maisha yetu, tutambue hakuna kitu muhimu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza siku ya Kiyama kama kutuuliza swala. Ndilo swali la kwanza atakaoloulizwa mja siku ya Kiyama. Sasa Bwana Mtume akasema, fa in saluhati faqad aflaha wa anjaha wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Akasema ikiwa huyu mtu swala yake ni yenye kukubalika, kama anavyosema katika hadithi nyingine, in qubilat qubila ma siwaha wa in ruddat rudda ma siwaha. Kama anavyosema kwamba ikukubalika swala yako na mambo yako mengine yote yamekubalika, funga yako itakuwa imekubalika baada ya swala kukubalika, saumu yako itakuwa imekubalika baada ya swala yako kukubalika, hija yako itakuwa imekubalika lakini baada ya swala yako kukubalika. Matendo mema uliyoyafanya katika njia ya Mwenyezi Mungu ni yenye kukubalika maadamu swala yako imekubalika. Wa in ruddat, lakini swala yako ikikataliwa, rudda masiwaha, na mambo yako mengine yote yamekataliwa. Kwa maana ya kwamba mizani ya Muislamu, kipimo cha Muislamu siku ya Kiyama ni swala yake. Kipimo cha Muislamu siku ya Kiyama ni swala yake. Mambo yake yote yatapimiwa katika swala yake. Amefanya mambo ya kheri mengi, amehiji sana, ametoa zaka sana, ametoa katika njia ya Mwenyezi Mungu sana, amejenga misikiti sana, amejenga madarasa sana, amejenga mashule sana, amesaidia mahospitali sana, lakini haya yote kipimo chake ni swala. Ikiwa swala yako itakubalika, basi na matendo yako yote yanakubalika. Na hapa utaona anakusanyika alichonacho na anakusanyika asichonacho. Yaani awe ni tajiri, kipimo cha mambo yake yote anayoyafanya katika njia ya Mwenyezi Mungu ni swala yake. Awe ni maskini, kipimo cha mambo yake yote anayoyafanya kwa kadri ya uwezo wake alokuwa nao mdogo, kipimo chake kikubwa ni swala. Kwa wao kipimo chao ni kimoja. Awe tajiri kipimo chake ni kimoja, ni swala. Awe maskini kipimo chake ni kimoja, ni swala. Sasa ikikubalika swala yako na mambo yako yote yamekubalika.